Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Ningependa kwanza unielezee majina yako, na nikiangalia hapa chini kwa miguu yako ninaona ya kwamba uko na majeraha, lakini nikiangalia naona unaendelea na kupata nafuu kabisa.
Ndio. Ndio.
Ningependa kwanza utueleze ya kwamba ni nini kilichofanyika ukawa hivi, kwa sababu haukuzaliwa ukiwa hivi. Na utueleze majina yako kwanza, kisha utueleze nini kilichofanyika ikawa hivi and what happened baada ya kupata kuwa na haya majeraha, kisha basi ukawa jinsi ulivyo sasa. Yes.
Kwa majina yangu naitwa Steven Kilonzo Munyoki. Kwetu ni hapa Moi.
Yes.
Nilinunua motorbike tarehe 1 mwezi wa pili
Tarehe 1 mwezi wa pili.
na tarehe 5 nikaanguka nayo, nikaumia kidogo.
So inamaanisha kwamba ilikuwa na siku ngapi?
Ilikuwa na siku 3.
Siku 3.
Ndio.
Aha.
Then baada ya hapo nilipoenda hospitali, nikaenda nikapigwa picha, nikaambiwa mguu haijavunjika, lakini iko na majeraha hapa juu.
Yeah. Yeah.
Nikadungwa sindano ya tetanus, lakini badala ya hapo, badala ipone, iliendelea mbele kuugua na kidonda ikaendelea kuwa kubwa mpaka siku niliyopatana na mtumishi wa Mungu
Yes. Ndio. Aha. Aha. Pastor Vincent Kyalo.
Pastor Vincent Kyalo, akaniombea, ikiwa imemaliza miezi 2, lakini kutoka hapo hata uchungu iliyokuwa nayo iliendelea kuisha mpaka wa leo.
Yeah. Yeah. Aha.
Niko na ushuhuda kwamba mguu imepona.
Aha. Aha. Kama jinsi ninavyoona sasa, mtazamaji wangu, naona kama vile huyu mguu ulivyo sasa ashapona. Hata sasa hivi tunapozungumza anaendesha motorbike ama pikipiki ukipenda, na huyu ndio mwenyewe. Aha. Baada ya maombi unasema ya kwamba ulipoombewa na mtumishi wa Mungu Pastor Vincent Kyalo, ulikuwa umegharamika kama gharama ya pesa ngapi kabla ya maombi yale ambayo alikufanyia?
Alikuwa ngapi? Ameenda wapi?
Na
Tulikuwa tumeenda mpaka Mathare, tukapewa rifaa ya Kenyatta, lakini tukarudi nyuma.
Aha.
Baada ya kuombewa hatukwenda mahali pengine.
Yes.
Hayo mambo yaliisha hivyo na tukaamini kwamba nitapona.
Na nimesikia kwanza wakati tumekutana na wewe ukanielezea kwamba baada ya maombi uliyofanywa mtumishi wa Mungu ulikunywa tu just a painkiller and since that time hakujakuwa na tatizo lingine na huo Mungu kaanza kupona.
Ni kweli.
Hiyo ina maana kwamba hii ajali uliyopata haikuwa ajali ya kawaida. Unajua kuna wale watu ambao tukiwaeleza ya kwamba shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua, wanakuwa na pingamizi, wanaona kana kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga na hakuna vitu kama hivyo vya giza. Lakini wewe unaweza ukamueleza mtazamaji wangu ya kwamba umepatana na kitu ambacho kilikushangaza sana, kwa sababu kama jinsi ulivyonieleza ni kwamba umenunua motorbike ufanye kazi, lakini kabla ununue motorbike kuna kitu kingine ambacho kimeninguza sana. Umeniambia kwamba wewe ni university graduate na umefanya nini na nini?
Ndio. Nimefanya criminology na security management.
Umefanya degree.
Ndio.
Ulimaliza mwaka upi?
Nilimaliza 2019.
Na baada ya kumaliza hukupata kazi.
Sikupata kazi.
Sasa hii motorbike ulikuwa umenuia kwamba utakuwa unafanya kazi nayo ikusaidie, lakini baada ya kununua, baada ya siku 3 ukapata ajali na hukuwa umebeba mtu,
Ndio. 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 Sikuwa nimebeba mtu.
kumaanisha kwamba kitu hiki hakikuwa cha kawaida, kwa sababu kama jinsi nilivyoona, kwa maana kuna picha zingine ambazo pia nitazichukua niunganishe na hii.
Ukweli.
Kuna moja nimeona hiki kidonda vile kilivyo hakikuwa hivyo, kalikuwa tu ni kajeraha kadogo tu, lakini baada ya hapo ikawa kubwa zaidi na uchungu ukawa mwingi.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa neema ya Mungu nilipata na mtumishi wa Mungu Pastor Vincent Kyalo. Tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Vincent Kyalo hapa, anaweza akatuelezea kwa sababu ili kuwe na ule ushuhuda wa kweli. Yes, Pastor, how are you?
Asante sana ndugu yangu. Nataka kushuhudia ya kwamba mambo haya ama ushuhuda huu unaotazama kwa sasa ni ukweli kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia na mimi mwenyewe ndiye niliyemwombea kijana huyu, na nataka kusema ya kwamba Mungu ana uwezo na Mungu anatenda miujiza na ataendelea kutenda. Kijana huyu nikipatana na yeye siku ile ambayo tulipatana, alikuwa ako na karibu mwezi mzima na wiki 2 akiwa ameishi katika uchungu mkubwa kabisa, kama vile mtazamaji unavyoona na vile umesikia kutoka kwa kinywa chake. Tangia siku ya kwanza alipopata ajali hii, alipata kajeraha kadogo, na kutoka pale huyu kijana ile jeraha ikaonekana ni kitu inaweza tibiwa ikakwisha kwa mara moja tu. Lakini wakati alipopelekwa hospitali akapata shindano ile ya tetanus ili kuzuia zile virusi ama germs ziache kumkula sana. Basi badala ya kupona kijana aliendelea na kulemewa zaidi.
Kwa hivyo wakati huu nikipatana na yeye, walikuwa wametoka hospitali kubwa ya Muthale Hospital pale Kitui County, wakawa referred kwa sababu madaktari pale walishangazwa na walichoona. Wakawa referred kwenda Kenyatta kwa sababu ukiangalia hapa chini kabisa unaona kuna kitu kinakaa kama mshipi ya nyama hivi ilikuwa imetoka sana. Kwa hivyo wakaangalia wakasema hicho kitu hawawezi wakakirejesha. Ukitazama pale utakuta kwamba wao walishangazwa na lile jambo waliloona, wakamrefer huyu kijana kwenda Kenyatta ama